Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde Ochu TV ni kwamba kiungo mkaibaji wa klabu ya Simba Khalid Aucho atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 6 akiuguza majeraha yake ya goti. Na hizi ni taarifa ambazo pia zimetoka katika vyanzo vya kuaminika pale Jangwani kupitia msemaji ama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amethibitisha kwamba Khalid Aucho Mganda huyo nyota wa The Cranes atakosekana katika mechi za Yanga ndani ya misimu 6. Sasa kitu ambacho wengi wamekuwa wakishtuka, kitu ambacho wengi wameshtuka ni mashabiki wa Yanga, ni nani hasa ambaye anaweza akaziba pengo la Khalid Aucho ikiwa timu hiyo inaelekea kwenye hatua muhimu za michuano ya klabu bingwa barani Afrika, robo finali tayari wamequalify na kilichobakia hivi sasa ni kusubiri kupangwa kwa makundi ya michuano hiyo, lakini taarifa imekuwa ni mbaya sana kwa upande wa Young Africans. Hali imekuwa si ya bahati kwa upande wao, kwani Young Africans ilikosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, na hii tu ni mara baada ya kukosekana kwa nyota wao huyu Khalid Aucho ambaye amekuwa ni muhimili, amekuwa anafanya kazi kubwa, amekuwa ni mtu ambaye anaisaidia Young Africans katika mazingira ambayo wengi hawaamini na wengi hawatarajii. Lakini taarifa za hivi leo zimekuwa ni taarifa ambazo ni mbaya kweli kweli. Yanga inahitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga inahitaji pia ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga pia inahitaji ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup, lakini watakuwa wanacheza pasipo na Khalid Aucho. Huyu nyota ni nyota kweli kweli, ni mtu ambaye ameubadilisha mfumo wa Young Africans kutoka kuwa timu ya kawaida hadi kuwa timu tishio. Tunapozungumzia safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga, basi huwezi kulisahau kulitaja jina la Khalid Aucho. Na leo taarifa ya klabu hiyo imetoa taarifa kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia kurasa rasmi za klabu ya Yanga ya kwamba Khalid Aucho is no longer a part of Young Africans Football Club squad for almost 6 weeks. Nini hasa ambacho pengine kitakwenda kuwa hasara zaidi Yanga ni pale ambapo pengine Yanga itakuwa haina mpira. Unaona namna ambavyo Khalid Aucho na struggle kutafuta mpira, lakini pia kwenye accurate passes Khalid Aucho amekuwa ni mchezaji mwenye uwiano mzuri wa kupiga pasi elekezi na pasi ambazo zinafika, tunaita accurate passes. Sasa ni nani ambaye anaweza kuifanya kazi hiyo? Wengi wanamzungumzia wa Zawadi Mauya. Kusema tu ukweli na ukweli ambao hauwezi kufichika ama hauwezi kuwekwa kando ni kwamba Zawadi Mauya amekuwa na kiwango cha chini sana kwa misimu miwili tangia amejiunga na Young Africans, na hili ni swala ambalo pengine wengi wamekuwa wamekaa kimya bila kulizungumzia. Pengine wanaona wakilizungumzia itakuwa shida, lakini uhalisia na ukweli utabakia kuwa pale pale kwamba Young Africans ipo chini ya Khalid Aucho. Mfumo wa Yanga kwa kiasi kikubwa umebebwa na Khalid Aucho. Hilo ni swala ambalo kwa namna moja ama nyingine hakuna haja ya kupepesa macho, hakuna haja ya kukaa kimya, na wala hakuna haja pengine ya kumfananisha mchezaji yoyote anayecheza ligi kuu soka Tanzania bara na Khalid Aucho. Amekuwa ni mchezaji wa kipekee, amekuwa ni mchezaji wa kutumainishiwa, amekuwa ni mchezaji ambaye anabadilisha mfumo wa Yanga muda wote na wakati wote ambao yeye anahitaji. Sasa hali imekuwa ni tofauti kwa Jangwani, hali imekuwa ni tete Jangwani, hali imekuwa sito.